Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Jimmy Trainer TZ. Karibu sana. Sasa leo niko kwa ajili ya watu ambao wao hawana time kabisa ya kwenda gym kufanya mazoezi, lakini pia wanapenda kufanya mazoezi, lakini wanakuta time hawana. Nafikiri kwa sababu pia wako na busy na kazi zao, wanajikuta kila wakijaribu kwenda gym wanakosa huo muda, lakini pia au wanakosa kabisa time ya kwenda hata roadway kufanya mazoezi ya kutembea, wanakosa pia hiyo time. Sasa leo niko hapa kwa ajili ya kuwashauri, lakini pia kuonyesha mazoezi ambao wanaweza wakafaa kuyafanya na watapata matokeo kwa haraka sana. Sasa kwa wewe ambao huna muda kabisa, utakapoamka asubuhi, amka tu asubuhi na mapema, hakikisha unafanya mazoezi matatu haya yafuatayo: fanya jumping jacks, fanya squat, fanya na push up. Haya ni mazoezi muhimu sana kwa wewe ambao huna muda kabisa wa kufanya mazoezi, huna muda wa kwenda zako gym, unakosa kabisa huo muda. Fanya mazoezi ya fanya jumping jacks, fanya squat, lakini pia fanya na push up. Haya mazoezi yatakusaidia sana kwa sababu push up pia itakusaidia upper body yako kuwa strong, lakini pia itakusaidia kuburn your calories. Mimi nikukaribishe sana, niko na my brother James, niko naye hapa na kuonyesha jinsi gani ya kuweza kufikia malengo yako katika ufanyaji wako mazoezi. Naamini fanya siku 5 katika wiki, ukikosa hata siku 4 itakusaidia sana katika ufanyaji wako mazoezi na utapata matokeo. Tunaanza jumping jacks. Let's go brother James, go. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine and ten. Good job. Hii ni jumping jack. Ukitoka jumping jack usisimame, unakuja kabisa kufanya push up. Let's go tufanye push up. Kama wewe una struggle jinsi ya kufanya push up, unaweza ukakunja mguu wako hapa kama ninavyokunja mimi hapa, unakwenda chini. Let's go down. Come on brother. One. Twende taratibu. Two. Hakikisha unafanya 20. Kama wewe hutoweza kabisa kusimama kama anavyofanya brother James hapa, unaweza ukakunja miguu yako kama anavyokunja hapa hivi, unaweza ukafanya push up yako, unafanya push up 20. Ukimaliza kufanya push up zako 20, unaweza ukasimama. Out by brother, thank you so much bro. Okay, out. So ukimaliza kufanya push up zako 20, unakwenda kufanya squat. Angalia jinsi ya kufanya squat, unafanya 20 pia. Let's go bro, come on. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten more. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine and ten. Good job. Perfect. So mazoezi haya ni mazoezi matatu kwa wewe ambayo huna time kabisa ya kwenda gym na una muda kabisa kufanya mazoezi. Fanya mazoezi haya asubuhi kwa siku zako nne kila siku, hakikisha unafanya, alafu njoo kwenye comment section niandikie pale nini umekutana nacho au umepata faida gani katika ufanyaji wako mazoezi. Je, umebadilika au hujabadilika? Njoo kwenye comment section, andika comment yako pale niweze kuona jinsi gani ya kuweza kusaidia, lakini usisahau kuja kwenye my YouTube channel, andika Jimmy Trainer TZ, unapata kuona mazoezi mengi sana, jinsi gani ya kufanya mazoezi kwa njia rahisi na ni mepesi, lakini pia utapata matokeo kwa wakati. Niko na my brother James Squash, nikukaribishe sana. See you next time. Bye bye. Yeah.